Mazungumzo ambayo lengo lake haswa ni kuhakikisha ya kwamba tumeimarisha zaidi uhusiano wetu Kenya na Tanzania. Sisi tumekubaliana ya kwamba kulikuwa wakati wa Mzee Nyerere na Mzee Kenyatta, wakati nchi hizi zilikuwa kama mapacha, na tukasema sisi jukumu letu ni kurudisha uhusiano wetu vile ulikuwa hapo awali na kuhakikisha ya kwamba hakuna kitu inaweza kuja katikati ya uhusiano wetu kama nchi jirani, nchi marafiki na nchi ndugu. Pia tukaweza kupata nafasi ya kuongea mambo mbalimbali ambayo yanahusu Afrika Mashariki, ambaye yahusu Afrika na dunia kwa jumla. Lakini sana sana tukafocus pia na mambo yetu bilateral. Tumekubaliana haswa ya kwamba tungependa kuona mawasiliano ikirudi vile tulikuwa tunatembea na tunatumiwa Ziwa Victoria kufanya mambo ya trade, kutransport watu, zile meli ambazo zilikuwa kule kwetu Kenya. Tuko na MV Uhuru hapa, tuko na MV Victoria na zingine nyingi. Tunataka tuzirekebishe na ndio watu waweze kuanza kutumiwa ziwa kutransport mizigo, mafuta na pia binadamu waweze pia kuzunguka vile ilikuwa. Watu walikuwa wanatoka Mwanza wanaenda Bukoba, wanaenda Jinja, Kisumu, alafu wanarudi Lapio wakifanya biashara pamoja. Hiyo ni njia moja kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tumeleta watu wetu pamoja. Tumeongea juu ya trade yetu, vile viwanda na biashara kadhaa za Kenya ambazo ziko hapa Tanzania, na tukasema tunataka kuona trade balance yetu ikiwa improved. Na sisi kama Kenya tulikuwa na mpango wa kutafuta gesi kutoka nchi za Gulf, lakini tumekubaliana kwa sababu ya uhusiano wetu, na ndio tuwe ya kwamba tunajenga nchi zetu, tunajenga uchumi wetu na tunaweza kureduce hata trade imbalance between our two countries. Tumesema mawaziri wetu waongee, sisi kama Kenya tujue ni kwa njia gani tutanunua gesi yetu na mahitaji yetu ya gas kutoka nchi ya Tanzania, na ndio sisi wakati tunauza hata Watanzania pia wako na bidhaa, wako na gas na mambo mengine ambao wanauzia wa Kenya, na ndio hiyo trade imbalance iishe na nchi zetu zote mbili ziweze kuinuka. Na lingine ambalo tumejadiliana ni kuona vile tutaweza kuhakikisha vile viwanda vya Kenya viko hapa vinaweza kufanya value addition. Kama ni kiwanda, for example, kile kinatengeneza paper pulp, vile wanaweza kutoa from raw material kuanza kutengeneza makaratasi vile walikuwa wanafanya zamani. Na nikamhakikishia hata kama hizo ni kampuni private, mimi nitaenda kuongea na hawa na niwaambie maoni ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania na tuone ni kwa njia gani tutaweza kuwasihi waweze ku uplift their investment so that value addition pia inapatikana hapa vile inapatikana kule kwetu Kenya. Alafu tukasema ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba tuko na amani, na amani haitapatikana tukiwa na tunajua watu wetu wengi, the majority, ni watu wazuri sana, wataka kufanya biashara, wataka kutembea, wataka kulima. Watu wetu wengi ni wazuri, lakini pia sisi ni watu practical, tunajua kati yao. Sisi ni watu practical, tunajua kati yao kuna Wakenya wabaya, kuna Watanzania wabaya, na tumesema kama nchi jirani sisi hatutarudi nyuma. Mkenya akipatikana akiwa amefanya hatia Tanzania atachukuliwa hatua kulingana na sheria za Tanzania. Mtanzania akipatikana amefanya hatia upande wa Kenya atachukuliwa hatua kulingana na sheria za Kenya. Na sana sana wale ambao hatuna nafasi na hatutasamehe ni wale magaidi ambao Wanafikiria wanaweza kucheza na maisha ya wananchi wetu. Kwa hivyo sitaki mimi niseme zaidi ya hapo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa ukaribisho wako. Tumefurahia, tumepumzika, na karibu Kenya. Wakati utapata nafasi ukuje ututembelee pia.
Asante sana.
Asante sana.
Tanzania, makampuni ya Kenya ambayo yamewekeza hapa yako 504 ambayo yameajiri watu zaidi ya 31,000 na investment yake ni billions of money as far as USA dollar is concerned. Nafikiri ni millions 1.7 million USA dollar. Ni investment kubwa. Kwa sisi wa Tanzania, makampuni ambayo yamefanya investment Kenya, ambayo yamekuwa registered kule kwenye Kenya Investment Center yako 24. Kwa hiyo comparison hiyo ni kubwa. The difference is big. Lakini tunaishi pamoja kwa upendo mkubwa kwa sababu sisi wote ni wanachama wa East Africa Community na undugu uliopo. Lakini kutokana na hili pia tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba sasa umefika wakati wa baadhi ya makampuni yaliyoko Tanzania, makampuni ya Kenya ambayo yameinvest hapa, ambapo yamekuwa yakichukua raw material zinakwenda kuwa processed kule Kenya. Sio lazima sana, lakini angalau pawepo sasa na mwelekeo wa makampuni haya kuwa yana add value ya vitu hivyo vinavyofanyika hapa. Mfano ni kiwanda cha karatasi kule Mgololo kule Iringa. Kile kiwanda tulikibinafsisha tukawapa almost free kwa kuzingatia Kenya ni ndugu zetu. Palikuwa na kiwanda cha kutengeneza karatasi pale. Sasa hazitengenezi karatasi, inachukuliwa raw material kama karatasi, inakwenda inakuwa processed Kenya, halafu wanairudisha huku kuja kuiuza. Sasa katika spirit hiyo hiyo ya kutengeneza employment na kutengeneza revenue angalau ya kucollect, basi wa add value wakiwa pale pale, ili ziwe zinatoka final product za karatasi zinapelekwa mahali pote katika hata duniani kwenda kuuzwa. Ile faida yake ni kwamba Watanzania nao wataona faida ya miti yao ya mashamba yale, lakini watapata employment pia na serikali itapata revenue katika mwelekeo huo, na baadhi ya viwanda vingine ambavyo vinachukua baadhi ya vitu. Lakini tumekubaliana pia, sisi tuna gesi nyingi tu, tuna gesi nyingi, lakini Kenya wanahitaji gesi. Sasa badala ya kuagiza thousands and thousands miles away from East Africa, waje wanunue hapa hiyo gesi. Na ndio maana tumeagiza mawaziri wa nishati wa nchi hizi mbili pamoja na wahusika wote na wataalamu wao wakae wapange modalities ya namna Kenya itakavyokuwa inanunua gesi kutoka Tanzania. Kwa hiyo Tanzania tuta benefit na gesi yetu iliyopo, tutaitumia hapa, lakini pia tutaanza kuexport na ita add some money katika nchi hii. Lakini pia tumekubaliana kuhusu Lake Victoria. Siku za nyuma palikuwa na meli, mtu angeweza akatoka Kemondo Bukoba akaenda Mwanza, akatoka akaenda Kisumu, baadaye akaenda Jinja, halafu akarudi tena Bukoba. Na kwa bahati ziwa hili lina cover nchi zote tatu. Tanzania tuna 51%, Kenya wana 5% na zilizobaki ni asilimia za maji ziko Uganda. Tusipolitumia vizuri hili ziwa, Ziwa Victoria, haliwezi likaleta faida kwa Uganda, haliwezi likaleta faida kwa Tanzania, lakini vile vile haliwezi likaleta faida kwa Kenya. Kwa sababu chukua ile 5% tu ya maji yaliyoko Kenya, halafu watengeneze meli, ile meli iwe inazunguka ndani ya 5%. Inawezekana hata mahali pa kutia nanga hizo meli patakosa. Sasa tukipanua wigo katika kujenga uchumi wetu kwa pamoja, meli zikawa zinatembeleana na watu wakafanya biashara, population ya watu walioko around Lake Victoria, tutapata faida kubwa sana.
Uganda wanazao.
Uganda wana meli zao, Sasa ili hizi meli ziwe na faida kwa nchi hizi tatu na faida kwa East Africa Community, ni lazima basi ziwe zina move kwa kutumia haya maji tuliyopewa na Mungu. Kwa hiyo tumekubaliana mawaziri wetu wa transportation, mawaziri wetu wanaohusika na ziwa na kadhalika, wakae pamoja, wa draw lines na makubaliano ya aina fulani, ili kusudi ile historia ya zamani iliyokuwepo ya meli hizi kumove pamoja, pamoja na kwamba zitakuwa zinamilikiwa, kila nchi inamiliki meli zake, lakini ziruhusiwe kumove mahali popote. Ni kama magari yanaweza yakatoka Dar es Salaam ya Tanzania yakaenda mpaka Zambia, yakaenda mpaka South Africa. Kwa nini meli tunazizuia zisimove? Hili nalo tumelifanya ili kusudi biashara sasa. Mtu kama anataka Kamongo kupeleka Kisumu, anakuja hapa ananunua Kamongo anapeleka. Itawasaidia wavuvi wa Kamongo hapa kupata pesa, na hii ndio business. Mtu anataka kuchukua Kamongo Kisumu au Jinja and so on. Hii nayo tumekubaliana kwamba mawaziri wahusika waende wakafanye shughuli zao hizo. Kwa ujumla, mimi nimemshukuru sana mheshimiwa. Alipofika hapa akawa anaangalia angalia tausi. Na alipoingia tu kwenye nyumba mle, tausi akakimbia pale nje akasimama. Akasema, najua hawa tausi wananipenda mimi kwa sababu ni rais. Na mimi nikajua hii ni njia mojawapo ya kuniomba. Kwa kweli nimeguswa, sijawahi kugawa tausi kwenye nchi yoyote, na hasa kwa sababu hawa tausi wana historia ya nchi yetu. Lakini kwa heshima kubwa na mahusiano makubwa yaliyopo kati ya Tanzania na Kenya, nimekubali, lakini hili limenigusa kutoka moyoni. Nitatoa tausi 4 watapelekwa Kenya kwa Mheshimiwa Kenyatta, na nina uhakika baada ya miaka kadhaa watazaa. Watakapozaa wale wana atanirudishia. Wale wengine watabaki kule. Kwa hiyo nitatuma watu wangu watapeleka hawa tausi. Sijawahi kumgawia rais yoyote na sitegemei kumgawia mwingine. Lakini nimeguswa na nimejisikia raha kweli. Na Mheshimiwa Kenyatta ni mtu ambaye ni very special. Nataka niwaeleze. Amekuja hapa, ameenda mpaka kwenye kaburi la baba yangu na ndugu zangu, ameenda mpaka kwa mama yangu, na nimeona mama alivyokuwa amemshika mkono. Kuna dalili kubwa sana kwamba mama amempenda sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo hili nimeguswa sana. Is a special, I don't know how I should explain it. Mengi tumezungumza, mengine ya ujumla ni katika maushirikiano tu na kupeleka nchi. Tunataka watu wetu wafanye biashara free. Tunataka watu wetu tuwajenge wawe na maisha bora. Tunataka sisi wa Tanzania na wa Kenya na wengine ndani ya East Africa Community wafaidike kuwepo kwetu sisi kama marais. Wasije wakaregret siku moja kwamba kwa nini palikuwa na rais anaitwa Uhuru Kenyatta, kwa nini palikuwa na rais anaitwa John Pombe Magufuli. Tunataka watu wajue kwamba tuliwasaidia kuwatoa mahali fulani na kuwapeleka mahali fulani katika kujenga maisha yao. Mengi tumezungumza, kwa ujumla, in short naweza nikasema ni haya, lakini kikubwa ninamshukuru sana.
Mimi ndio nakushukuru ndugu yangu.
Nakushukuru sana. Na amependa sana waini ya Tanzania.
Asante sana.
Kwa hiyo inawezekana sasa wa Kenya including na yeye atakuwa anakuja kuoda from here kwa ile wine ya Dodoma, na kuna wine nyingine inaitwa presidential wine.
From here.
Hili nimefurahi sana. Ametest akaona kweli is a real test of wine. Thank you my brother.
God bless you. God bless you.
Nisalimie sana mama.
Nitafanya hivyo.
Tumepanga mama yake Mama Kenyatta, Mama Nyerere na Mama Obote, tutawakusanya siku moja Dar es Salaam ili waje wakae, Mama Nyerere, Mama Kenyatta na Mama Obote Angalau for 2 or 3 days.
Obote. Obote.
Wakumbuke memories za namna gani waume zao walivyo struggle kwa kuzitengeneza hizi nchi za Kenya, Uganda na Tanzania.
Na Tanzania.
Kwa hiyo tutafanya hiyo arrangement ili wakutane hawa mama wa mataifa. Hao ndio mama wa mataifa haya mawili.
Kabisa.
Wake zetu sio wa mama.